La shukrani na pongezi kwa wenzetu wa kampuni ya Twyford International kwa kukubali kutuchangia vigae ambavyo vimesaidia kukamilisha ujenzi wa bweni letu lile la wasichana, bweni zuri, bweni ambalo linapendeza. Kwa hiyo salamu za Mheshimiwa DC ni kwamba anawaomba radhi sana kwa kutoweza kuja kujumuika na nyinyi, lakini anafurahi kwa msaada ambao mmetupatia. Tunashukuru sana. Also, the Honorable District Commissioner would like to invite you in his office. So once you get time some other days, he welcomes you very much to his office so that we can discuss a lot more concerning our district on the area of investment and some other sectors in this district. He warmly welcomes you very much. Ndugu zangu, lakini pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuletea fedha kwa ajili ya kufanya maendeleo katika sekta mbalimbali katika wilaya yetu hii ya Kisarawe. Tunakushukuru sana mama kwa kuendelea kutuona sisi watoto wako, kwa kuendelea kutuona sisi wananchi wako. Tunajua kabisa kwamba Tanzania hii ni kubwa, lakini kwa upendo wako umeendelea kutuletea fedha na sisi tunaendelea kutekeleza maelekezo ambayo unatupatia kila siku. Sisi wilaya ya Kisarawe tunaendelea kushukuru kwani tumeweza kufanikisha ujenzi wa bweni la wasichana katika shule hii ya Kisarawe. Na hii pia imewezesha kutokana na mahusiano mazuri ambayo mama umetuwekea, yamechangia kwa kiasi kikubwa sana hawa wenzetu wa kampuni ya KEDA kuweza kukubali ombi letu pale ambapo mkurugenzi alilipeleka. Thank you very much, Twyford International, for your good contribution. We really appreciate. Ndugu zangu, vile vile mimi napenda kuwaambia wanafunzi, serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya elimu. Lengo kubwa kabisa nyinyi muweze kusoma katika mazingira mazuri, mazingira yaliyo salama. Tunachokitarajia kutoka kwenu ni nyinyi kusoma kwa bidii ili muweze kufaulu. Sawa wanafunzi? Tunaelewana wanafunzi? Jukumu lenu ni lipi? Jukumu lenu ni kusoma kwa bidii na kuhakikisha mnafaulu mitihani yenu, na hii itakuwa ni faraja kubwa sana kwa viongozi hapa mbele, kwa maana kwamba jitihada ambazo wanazifanya zitakuwa hazijaenda bure. Jitihada ambazo wanazifanya zitakuwa zimezaa matunda mazuri. Tunatarajia nyinyi ndio mje kuwa viongozi hapo baadaye. Kwa hiyo tusipokuwekeeni mazingira mazuri, elimu yenu mkaipata katika mazingira magumu, hata ufaulu wenu, uelewa wenu darasani utakuwa ni mgumu. Na ndio maana serikali kila kukicha inaboresha miundombinu ya elimu. Kwa hiyo someni kwa bidii. Sawa wanafunzi, eh? Ndugu wananchi wa kata hii ya Kazimzumbwi, ningependa pia kufikisha salamu kwenu nyinyi kwa viongozi wa kata hii upande wa chama kwa kusimamia vizuri ilani ya chama, lakini pia niwaombe miundombinu hii ambayo serikali inaiweka kwenye maeneo yetu tuendelee kuitunza, tuitunze vyema miundombinu hii ili iweze kutumika sasa na hapo baadaye.